Na wamama mtakuwa mnatengeneza sabuni za maji, sabuni za mche, batiki, hizi vidude vya mkononi hivi hivi utu mkwe weja bingwe tu. Kwa leo tunaonyesha kwanza mbone keke bakabejeka kumbe geke mwipime keke abalebeja mbona bakima bichishwi wena makono atano ndu wena makono abiri ehe. Kwa hiyo tukuloli lelo, halafu baadaye tukwiyelelwa, baadaye twene balimu bize bamlange twandye kubeja hela.
Leo Disemba 11 ni siku adhimu kabisa ambayo tumekuona mheshimiwa hapa, umeonekana kutajwa kuwa na mchango mkubwa sana katika hii adhimu ambayo inasherehekea hapa siku ya leo. Unaitwa nani na unafanya nini?
Mimi kwa majina naitwa Cuthbert Albert Joseph, ni mzaliwa hapa Sumve ya Lugulu B. Kwa hiyo mimi ni mwenyeji wa hapa, wazazi wangu wanaishi hapa, mzee wangu yuko hapa, nimesoma hapa. Kwa hiyo mimi ni mtu wa hapa. Kama kijana nimekuja nyumbani, najaribu kusaidiana na wenzangu, ndugu zangu kwa ajili ya kuwafundisha wamama, wababa, vijana kitu gani kinaweza kawafanya wakaongeza kipato kwa ajili ya kuisupport serikali na kuisupport Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni Mama Samia ameshafungua nchi, basi na sisi lazima tumsapoti kufungua nchi, kufungua watu, kufungua uchumi. Rais anafungua uchumi katika level ya kimataifa na sisi tunafungua nchi katika level ya vijiji.
Kumekuwepo na baadhi ya watu ambao sasa wamekuwa wakipita kwenye majimbo kutoa misaada mbalimbali na kuwasaidia wanajamii kwenye mahitaji mbalimbali, ila sasa wamekuwa wakihofiwa kwamba aidha wanafanya kampeni kwa ajili ya uchaguzi wa udiwani na ubunge 2025. Hilo unalizungumziaje?
Mimi nafanya nyumbani kwetu, mimi nafanya kwenye kitongoji kabisa. Na ndio maana unaona mwenyekiti wa kitongoji nilikuja kumsapoti, na siku zote nimekuwa nikija hata kabla uchaguzi. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi siko huko, labda ni hofu tu, lakini mimi niko kwetu na hapa ni nyumbani kwetu. Lazima nisapoti watu wa kwetu, na ukizingatia kwenye imani za mwana CCM, mojawapo kati ya imani nasema nitatumia maarifa yangu kuwaelimisha watu wengine. Kwa hiyo ninachokifanya natumia maarifa yangu kuwaelimisha wenzangu kwa maslahi mapana ya kitongoji chetu. Zamani mimi nilikuwa naishi Dar es Salaam. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi sana kuja Mwanza, lakini sasa hivi nimehamia Mwanza na kazi zangu, nafanya kazi za uchimbaji wa madini. Kwa hiyo ina maana kwamba napata kipato, lazima nije nyumbani, haijalishi ni muda gani. Yani muda unaoweza kuwasaidia ndugu zako ni muda wowote, kwa sababu unakuwa hauna hisia za kisiasa za kwamba utagombea chochote. Ndio maana unaona ninachukua eneo la nyumbani kwetu, hata siendi Sumve ya Lugulu A wala Budushi wala kwingineko, nadili na pale ambapo mimi nimezaliwa.
Okay, ni kitu gani ambacho unatarajia kuwasaidia kutoka Sumve ya Lugulu B ambacho unahisi kwamba kitaleta matokeo chanya?
Nimefanya utafiti, nimeona inawezekana hata watu wa Sumve ya Lugulu B kufanya vile vitu ambavyo watu wanavifanya. Mfano, kuna wamama hapa leo tunakwenda kuwafundisha jinsi gani wanaweza wakatengeneza sabuni za miche, sabuni za maji. Tuna hospitali yetu ya Sumve hapo inahitaji sabuni za maji kwa ajili ya kufanyia usafi. Tunaweza kutengeneza sabuni za maji, sabuni za mche, batiki. Vijana wanaweza kutengeneza hivi viatu vya Kimasai. Ni vitu ambavyo ni vidogo kwa level ya chini, tunaviona wanatengeneza watu wa Dar es Salaam, lakini ukivileta nyumbani watu wanaweza kutengeneza na wakapata kipato. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo natarajia tuvifanye.
Kwa sababu kuyapata material ni lazima utumie fedha, na ukitizama hawa watu hawana mitaji. Ili sasa waweze kufanya biashara hizo wanatakiwa mitaji. Je, wewe utawezaje?
Kwa nafasi yangu, kwa kipato changu, tutaanza na hicho kidogo, lakini tutatengeneza vikundi, kikundi cha vijana na kikundi cha wamama ambao tayari serikali inaleta ile mikopo ya 10%. Lakini serikali haiwezi kupeleka mikopo ya 10% sehemu ambapo hakuna mradi. Ndio maana vitongoji vyetu vinashindwa kupata mikopo na watu wanajikuta wanalalamika, lakini kikubwa ni kwamba wanakuwa hawana chanzo wala chochote cha kuweza kuwashawishi serikali waweze kuwaletea ile mikopo ya 10%. Kwa hiyo mimi nitawafungulia, nitawaanzishia na tutatengeneza vikundi na baadaye tutaomba hela serikalini itatusapoti ile mikopo ya 10% ambayo inakuja kwa ajili ya vijana.
Na wamama pamoja na watu wenye mahitaji maalum. Ukiangalia kwa mfano kwa Afrika, ukiangalia kina Samuel Eto'o wanaenda wanajenga mahospitali kwao. Ukiangalia kina Didier Drogba wanaenda wanajenga mahospitali, wanajenga mashule, wanajenga academy. Lakini kwa sisi wa Tanzania imekuwa ni tofauti kidogo. Mtu akipata hela anafikiria kukaa tu mjini, kula bata na nini, lakini ifike mahali kila mmoja aweze kwenda alikotoka, aende kujaribu kuweka kitu ambacho kinaweza kuleta impact kwenye jamii na watu waone kwamba kweli wana mtoto wao kwenye eneo hilo.
Kwa majina naitwa Marco Faustini Mchere. Kwenye kitongoji hiki mimi ni kamanda wa sungusungu au mshauri wa vijana. Kwa kijana huyu Cuthbert nimejifunza tendo moja la huruma sana ambalo kijana huyu amelionyesha kwa vijana wenzie, hasa kwa kitongoji ambacho amezaliwa. Kama vile kutoa huduma mbalimbali za kijamii. Hasa sisi tulikuwa kwenye kitongoji chetu tulikuwa na changamoto ya maji. Bomba letu lilikuwa limeharibika ambalo kitongoji kama kitongoji tulikuwa tunalitegemea sana, lilikuwa limeharibika. Sasa kwa huruma zake na kudura zake, jinsi kijana huyu alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, ameweza kutusaidia mpaka sasa tunaweza kutumia. Na kwa kweli kwanza sijui niseme nini. Mimi ninachojifunza zaidi pia, kwa mfano kama sisi vijana wa eneo hili Sumve ya Ruguru B, basi tuwe mfano wa kuiga kutoka kwake. Kwa mfano sisi huku tuna changamoto za miundombinu kama vile mabarabara, na sisi tujifunze basi tuweze kuonyesha mfano ili na yeye aweze kuwa na moyo wa kuendelea kutusaidia sisi kama wana eneo la Sumve ya Ruguru B.
Kwa majina naitwa Winifrida Mganga Sadala, ni mkaaji wa kijiji cha Sumve, kitongoji Sumve ya Ruguru B. Mimi ni mzaliwa wa Sumve. Bwana Cuthbert ni mtoto wa nyumbani kwetu. Ninapenda kumshukuru kwa mambo aliyotuletea. Ametuletea wamama tuwe wajasiriamali, wafanyabiashara ndogo ndogo, tuweze kujifunza mambo mengi ya biashara. Tunamshukuru sana na mambo mengi ambayo bado anahitaji kutuletea katika kitongoji cha Sumve ya Ruguru B. Ni mwanetu, tunampenda na tunapenda azidi kutuelimisha zaidi ili sisi wamama tuweze kuendelea kuwa na maendeleo yetu mazuri katika kitongoji chetu.